Fresh, niko na Blaza hapa napiga naye story. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Majina yako mtaa unakufahamu kama nani?
Abeli.
Abeli. Mara ya mwisho kutumia mtandao wa kijamii ilikuwa lini?
Na muda mrefu sana.
Kwa nini?
Sizielewi tu vizuri.
Kitu kikitajwa, huu mtandao wa kijamii, hii smartphone, wewe unapata picha gani?
Siwezi kupata picha yote. Maana sijazitumiaga sana.
Wewe unahisi kwa mfano smartphone ina rangi gani?
Ina?
Smartphone ina rangi gani?
Ina rangi gani? Siwezi kujua. Sijui kuitumia.
Kwa hiyo ukipewa smartphone kama ina rangi ya rangi gani hivi unaweza ukaikubali, yani hii inaweza nikatumia.
Kidogo nyeupe.
Smartphone ikiwa nyeupe, uongo. Kwa hiyo ikiwa nyeupe ndio unatumia.
Naweza.
Ya blue,
Siwezi kutumia.
nyekundu, njano.
Hamna.
Diamond Platnumz ni msanii wa Bongo Flava. Wewe akiposti nini kwenye mtandao unakikubali sana au unakielewa sana?
Kwa mimi? Sidhani kama hakuna kitu chochote nachokielewa mimi kwake.
Alikiba?
Kidogo hata Alikiba.
Kwa nini Alikiba?
Alikiba tu namkubali, ni vitu ambavyo yani anafanya vitu ambavyo vinaeleweka. Hata nyimbo zake ukiziona ni nyimbo ambazo ziko shule, zinaenda shule, zinaelimisha jamii.
Okay, sawa. Ukikutana na mshikaji ambaye anapiga kelele sana mnapopiga story, wewe ugo unamwambia nini?
Mimi kwa siwezi kukaa naye karibu.
Kwa nini?
Sipendi tu kelele.
Mara ya mwisho umempigia simu nani?
Mara mwisho rafiki yangu
Umemwambia nini?
niliongea tu kawaida.
Au sio? Ukipewa nafasi kuongea na Watanzania utawaambia nini?
Siwezi kumwambia kitu chochote, maana siwezi kumwambia kitu chochote.
Au sio? Bana fresh.
Haya poa.
Na mama yangu mzazi kabisa hapa, napiga naye story mbili tatu mtaani. Mama, habari yako?
Safi za kwako?
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Pole sana.
Asante.
Ukiamka asubuhi mama, kwanza unatumia mitandao ya kijamii?
Hapana.
Facebook.
Hapana.
Wewe Facebook unahisi na rangi gani?
Hata sielewi hata ina rangi gani.
Haifanani fanani na maharage hivi.
Wala sielewi.
Sio rangi ya chips.
Wala sielewi.
Okay, mteja wa kwanza unampelekea chakula. Waga wewe mwenyewe unawishi akwambie nini?
Dada, chakula chako kitamu.
Wewe unapika nini na nini?
Napika wali, ndizi, pilau.
Lakini kuna mitandao ya kijamii pia wanauzaga vyakula.
Sijajua kama wanauza chakula.
Mimi nikitaka sasa hivi nikupeleke kwenye mitandao ya kijamii ukauze chakula uko tayari?
Nitapeleka.
Okay, asante sana mama.
Aya, asante.
Blaza sasa hivi.
Fresh.
Kwa majina mtaa unakufahamu kama nani? Yaani majina yako maarufu zaidi hapa mtaani.
Nurdin.
Blaza Nurdin. Blaza Nurdin, unatumia mitandao ya kijamii? Kipi kinachokukera sana kwenye mitandao ya kijamii ukikiona?
Kinachonikera picha mbovu mbovu
Picha kama zipi? Zipo nyingi za wanyama, za watu, za movie.
tu ambazo zinaonyesha utupu wa mtu.
Unamjua nani kwenye mitandao ya kijamii ashawahi kufanya kitu kama hicho?
Dada mmoja anaitwa Aisha.
Aisha. Aisha. Kwa nini Aisha? Kwa nini Aisha?
Ndio alivyoandika.
Mshikaji wako?
Wala
Au ulimuona tu Insta si face?
kaandika Aisha.
Okay, sawa. Bwana, niko na Faza hapa na napiga naye story. Faza, habari za saizi?
La salama, habari ya kwako?
Salama kabisa. Samahani, je, unatumiaga mitandao ya kijamii?
Situmii.
Kwa nini hutumii
Simu niliyokuwa nayo ni haina nani ya hivyo hizo nani za kijamii.
mitandao ya kijamii? Vijana wa sasa hivi wana tabia ya kuvaa suruali wanaishusha sana chini, hasa wasanii wakubwa. Wewe unawaambia nini?
Waache mtindo huo kuvaa nguo chini ya matako.
Lakini tuna historia inasema kwamba vitu vingi vinavyofanya sasa hivi vishai kufanywa zamani. Kwa wazee wa zamani nao walishai kufanya. Wewe unaichukuliaje?
Wazee wa zamani hawajawahi kuvaa hivyo.
Kweli?
Kweli kabisa.
Kuvaa suruali za kubana?
Wamevaa.
Kwa hiyo suruali za kubana umevaa?
Wamevaa.
Za kuchana chana?
Hawajavaa.
Mzee.
Hawajavaa.
Kabisa. Asubuhi ukiamka, una simu mbili tofauti, umepigiwa moja amepiga mtoto wako wa kwanza, nyingine amepiga mkeo, zote zinaita kwa pamoja. Utaanza kupokea ipi?
Ya mke wangu.
Kwa nini?
Si ni mke wangu, inabidi nimpe heshima kwanza mke wangu kabla ya mtoto.
Kwa unamwacha mtoto wako sasa.
Kabla ya mtoto.
Aha, okay, shukrani sana.
Sasa.